Shetani ni kupanda mambo ambayo yataweza kukurudisha nyuma, yataweza kukuangamiza, yataweza kufanya maisha yako yasiwezi kuendelea. Utasema, nabii, unaongea nini? Jifunze kwa habari ya Samsoni. Samsoni alimpenda Delila, lakini Delila alikuwa ni gugu ndani ya maisha ya Samsoni. Samsoni hakujua kuwa mtu niliye naye ni gugu, hakuelewa. Delila anamwambia Samsoni, "Nipe siri, nipe siri ya nguvu zako." Samsoni bila kujua kuwa Delila ni gugu, anatoa siri zake. Baada ya kutoa siri zake, ananyolewa nywele, tayari nguvu zinamwondokea, mafanikio yake yanaondoka. Kwa nini? Kwa sababu shetani alipanda gugu ndani ya maisha ya Samsoni. Nisikize vizuri, haikuwa kwa siku moja Delila kumuua Samson. Wanatheology wanasema ilichukua takriban miaka 10 mpaka kufanikisha kumuua Samson. Si kwamba aliolewa leo na leo akamdanganya Samsoni. Miaka 10 ilipita. Angalia, kwa miaka 10 shetani amepanda gugu linaitwa Delila ndani ya maisha ya Samson, linakuja kumwangamiza baada ya miaka 10.
Amen.
Watu wengi ndoa zao zimeharibiwa na marafiki. Watu wengi maisha yao yameharibiwa na marafiki. Watu wengi biashara zao zimeharibiwa na marafiki
Amen.
ambao shetani aliwapanda ndani yao kama magugu, lakini mwisho wa siku ndio walioumiza mioyo. Wengi tulio nao ni wale waliokuwa marafiki zetu, tuliowaamini sana, tukawasaidia sana, ila baadaye wakatusaliti, wakatuumiza vibaya.
Amen.
Mtu uliyemwamini ukamsaidia, kumbe alipandwa kama gugu ndani ya maisha yako, akaumiza moyo wako vibaya, akaulalualalua. Samsoni moyo wake ulilaluliwa laluliwa kwa mtu aliyempenda kwa moyo wake wote, akamtolea mahali, akamchukua, akampeleka nyumbani kwake bila kujua kumbe yule mtu shetani amempanda kama gugu ndani ya maisha ya Samsoni.
Amen.
Kuna mtu shetani amempanda kama gugu ndani ya maisha yako. Ndio maana kila anapofika kwenye biashara yako, biashara yako haifanikiwi. Kila anapofika nyumbani kwako, lazima utokee ugomvi baina yako wewe na mume wako, kwa sababu amepandwa kama gugu.
Amen.
Mchana wa leo lazima tukayang'oe hayo magugu katika jina la Yesu, by force, by power, katika jina la Yesu.
Amen.
I'm telling you.